Haya, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Bado gumzo ni BM3, namzungumzia Bernard Morrison ambaye amenukuliwa na chanzo kimoja akisema kwamba baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni mambo ambayo hayamfurahishi, licha ya kudaiwa pia bado hajasaini kandarasi na mambo mengine ambayo yanazungumzwa kuhusiana na BM3, na mzungumzia Bernard Morrison. Vyote nitakufahamisha hapa kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na hongera kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa zenye mwendelezo ama mfululizo wa taarifa mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania. Twitter na Instagram yangu unaweza kunifuata mimi hapa, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva, itakuwa ni mpango mzima, alafu tutazungumza mengi zaidi hapo, yale ya binafsi ama vitu binafsi ambavyo unaweza ukawa navyo. Moja kwa moja tuitazame taarifa ambayo naweza kusema kwamba imeenea sana kwenye taarifa za hapa nyumbani, sana sana kwenye michezo, ambazo taarifa hizi ni kuhusiana na mchezaji tegemeo kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na mzungumzia Bernard Morrison ambaye amezua tena gumzo baada ya kusikika akinukuliwa na chanzo kimoja ama na chombo kimoja cha habari na kuzungumza baadhi ya masuala ikiwemo swala lake na Yanga pamoja na mkataba ambao ndio umekuwa ukizungumziwa sana. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Bernard Morrison alikuwa bado hajasaini mkataba, na kwenye mazungumzo ambayo amenukuliwa nayo Bernard Morrison ameweka wazi na kusema kwamba mkataba ambao aliusaini ni ule wa mwanzo kabisa, na pengine watu walivyokuwa wakizungumza ni tofauti na kile ambacho walikuwa hawakifahamu, na kuweka wazi kusema kwamba bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga vimekuwa vikimnyima amani ama amekuwa hafurahishi navyo baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, huku akiweka wazi na kusema kuwa kwa jinsi ambavyo anaipenda Yanga aliamua kuweza kujitoa ama kuweza kujitolea kuweza kuichezea kwa moyo mmoja, na akakumbushia kwamba hata wakati Yanga ilivyomchukua kwa mara ya kwanza kabisa michezo ya mwanzo alicheza bila ya kuwa na mkataba, yani aliitumikia Yanga kabla ya kuweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuweza kuichezea klabu hiyo. Na kwa yeye ambavyo amenukuliwa amesema aliweza kufanya hivyo kwa sababu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo na klabu hiyo ya Jangwani ama klabu ya soka ya Yanga. Na Morrison akaeleza kuwa baada ya hapo ndo viongozi waliweza kuweza kuzungumza naye na kuweza kumpa mkataba, na awali alikuwa amepewa mkataba wa miezi 6 ambao waliweza kuweza kusaini naye, na yeye anasema kwamba alifanya hivyo kwa sababu viongozi walimwambia kwamba wanataka kuweza kumtazama na kama wataridhishwa naye basi ndipo wangeweza kuweza kumsainisha mkataba. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na mambo yalikwenda hivyo. Sasa baada ya muda hivi kumekuwepo na vitu vingi ambavyo vinamhusisha BM3, namzungumzia Bernard Morrison, lakini pia ikiwemo swala la utata kuhusiana na mkataba wake na Yanga, lakini pia likiwemo swala la yeye kuweza kuhusishwa na upande wa pili, na zungumzia Simba. Kevin, labda hili likoje? Tumeona jinsi ambavyo Bernard Morrison amezungumziwa kwa majuma haya mawili ama kama ni juma moja hivi, yeye ndiye amekuwa story kutoka kwenye kikosi cha Yanga na mambo mengi ambayo yanamhusu. Ni picha gani ambayo ameitengeneza ama ni kipi ambacho pengine kimetokea na ambacho pengine Morrison hajapatiwa anakihitaji kutoka kwa mabosi wa Yanga?
Kwanza ni kurudishe mwaka 2018 wakati akikipiga kule Orlando Pirates alishawahi kuibua gumzo kama hili ambalo sasa hivi linaendelea nchini Tanzania, ukiachana na Simba na Yanga ambako ndo wanaonekana kuwa na gumzo hili ama kusababisha gumzo hili kwa upande wa Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana kumhitaji licha ya kwamba hajaonyesha nia ya wazi kwamba wanamhitaji ama hawajaweka bayana, licha ya kwamba awali kunaonekana kulikuwa kuna mazungumzo yaliyopishana kwa upande wa Young Africans na Bernard Morrison ambako ndio walisaini mkataba wa awali ambao haukuwa na fedha, na mwisho wa siku ni kwamba Morrison akaenda akakutana na dili ambalo linadaiwa linatokea upande wa pili wa Simba Sports Club. Baada ya kukutana na dili, akashauri ama akarudi kwa uongozi wa Young Africans na kuambia kwamba anaomba wavunje ule mkataba waliokubaliana kwa maneno na kusaini kwenye makaratasi bila ya fedha. Kwa maana kwamba ingekuwa ni fedha leo hii Young Africans lazima wangekuwa na kiburi cha fedha. Ndio maana Young Africans wamekimbilia kwenye kusema kwamba wanamkata mshahara, sio kwamba kwenye mkataba ule arudishe fedha. Hakuna fedha ambazo zimetoka, na ili mchezaji aidhinishwe kucheza kwenye ligi kuu yoyote ile, lazima shirikisho la soka la nchi husika lisaini mkataba ama likubaliane na mkataba ambao mchezaji amesaini, lakini pia mkataba huu uchukuliwe na kupelekwa FIFA, kitu ambacho mpaka sasa hivi mkataba ulikuwa bado haujafikia kwenye hizo hatua. Kwa hiyo Morrison alikuwa na haki ya kuweza kurudi nyuma na kushauri au kuongea na viongozi, na ndio maana viongozi wanalilia kwa muda uliobakia, kwa maana kwamba mpaka mwezi wa 7 ndio muda ambao timu yoyote ambayo inamhitaji Morrison inaweza ikaenda ikazungumza naye.
Sasa ningependa kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Morrison pamoja na mabosi wa Yanga. Kuna mkanganyiko hapa katikati.
Mkanganyiko uliotokea ni kwamba Morrison ni kama amefikia ama kuna sehemu ambayo Morrison amepata maslahi makubwa zaidi tofauti na Young Africans, akiangalia ambacho anataka kusign na ambacho amekipata au ambacho ameahidiwa huko ambako anatakiwa kwenda ni kikubwa. Kwa hiyo amerudi nyuma na kutaka kuwaambia ama kuongea na Hersi Said ambaye inaonekana kusainisha mkataba kwamba nataka kusitisha huu mkataba ambao tumesign na aendelee ama aende huko ambako anataka, kwa sababu anajua endapo kama akisitisha huu mkataba mpaka wakati ambao wanamalizia ligi, maana yake itakuwa mwisho wa mkataba wake, maana yake ataondoka kama mchezaji huru kwenda kujiunga na hiyo timu kama alivyokuja Young Africans. Kumbuka alikuja Young Africans kama mchezaji huru, hakuna pesa yoyote ambayo Young Africans wameitoa. Kwa hiyo ana haki na wakati mzuri, lakini nikikumbuka kwenye hili sakata la mwaka 2018 ambako alikuwa Orlando Pirates, aliwahi pia kuzua gumzo Afrika Kusini kama hili. Klabu yake ya Orlando Pirates haikuwa inawahitaji kwenye kikosi chake, ambako yeye pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Tlaba, hivyo walipaswa kujiunga na Chipata United kwa mkopo, ambako mwenyekiti wa Chipata akatangaza kwamba wamemsajili Morrison. Morrison kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii hivi hivi akaandika zile fake news kwamba ile ilikuwa ni fake news ambayo mwenyekiti aliandika. Mwenyekiti wa Chipata kusikia vile akakasirika sasa kwamba Morrison inakuwaje yeye anatoa taarifa afu mchezaji anapost anaandika ni fake news. Kwa upande huo ni kama hivi viko Young Africans. Umeona ametoa andiko lao mchana, walitoa andiko fulani ambalo lilikuwa linatoa maelezo kuhusiana na hiyo issue ilivyo, na ndo amefafanua sasa na watu wakaanza kupata picha halisi ya kile kinachoendelea. Kwa hiyo Morrison anaonekana kama kuna uhuni fulani ambao unaendelea na sio kitu kizuri kwenye soka, kwa maana kwamba ukiangalia nadhani amekuta Yanga ikiwa strong kwa kipindi hichi.
Sawa. Na kuna jambo hapo umezungumzia na hebu tufahamishane hapa. Yupi ni mkweli kati ya Yanga pamoja na Morrison? Kwa sababu Yanga uongozi unazungumza ya kwao, lakini Morrison naye ameibuka na kuweza kuzungumza kwake. Amefikia hatua ya kuweza kuitisha mkutano na chombo na kuweza kuzungumza nao. Yupi mwenye ukweli ama yupi ni yupi hapa?
Kwanza tuanzie hapo kwenye kuita chombo. Cha kwanza ambacho amepigwa nacho fine kwa milioni 1,500,000 ni hicho kuita chombo bila ruhusa ya club tena kambini. Lakini nani mkweli mimi siwezi nikadhibitisha, lakini ukweli ni kwamba kuna mkanganyiko baina ya Young Africans pamoja na Morrison, kwa sababu kama wangekuwa na jambo moja na hata zile mechi mbili alizokosa zile ambazo alikosekana zile, yes, ilianzia humo, kwa sababu hakuwa na maelewano ambayo ni mazuri baina yake mchezaji na timu yake.
Inawezekana ndo zengwe.
Lakini kwenye mkataba nani sahihi, mimi naweza nikafikiri Yanga ni sahihi kuliko Morrison, kwa sababu paka wamemtambulisha na mchezaji alikubali mwenyewe kwamba ana mkataba na Young Africans. Sasa sijajua kama alikuwa tunakanganyana lugha kwa sababu anachokizungumza Morrison kipindi wakati anazungumza hatukujua anazungumzia mkataba upi. Inawezekana kwa anazungumzia mkataba wa miezi 6 ambao unaisha mwezi wa 7, lakini kwa upande wa Hersi Said, Yale makaratasi ambayo yamesainiwa yale, hakuna picha hata moja ambayo inaonesha kwa ukaribu mkataba husika. Ni picha ambayo ni karatasi iliyoshikwa kwa mbali. Hata nimejaribu kuzoom kuangalia kwenye ile ule mkataba kilichosainiwa ni kipi, kwa sababu ameshika mkataba mmoja Harris, ameshika mkataba mmoja mchezaji Morrison. Sasa sijui mkataba ni upi, kwa sababu tunachofahamu mkataba ni mmoja ambao ulitakiwa kusainiwa na ushikwe kwa mikono yote, yani ashike Harris huku na huku ashike Morrison, lakini kila mtu ameshika mkataba wake, kitu ambacho kinanipa wasiwasi kwamba na kama ingekuwa ni mkataba sahihi, manake ilitakiwa uwe tayari jamaa ameshapewa hela yake, na kama ameshapewa hela asingeleta ile zengwe. Kinachotokea kunaonekana kwamba kuna makubaliano ambayo ni kama aliambiwa sign, alafu kuna yeye labda kuna hela akahitaji, ninachofikiri kuna hela akahitaji ambayo Young Africans wanaendelea kuifikiria kama wataweza kumpa huko mbeleni. Sasa naona kitu ambacho labda hawajakifikia kwenye mwafaka, lakini kikubwa nachokiona ni kwamba shirikisho la soka Tanzania linataka kuingilia kati hili swala, kwa sababu mkataba uko mikononi mwao sasa hivi. Wameupokea ule mkataba ambao wao wanataka kisha usaini wa utume wa uposti FIFA wabaki nao. FIFA hawatorudisha majibu yoyote. Yani kama TFF imepitisha, maana yake unabaki FIFA ili kumtambua mchezaji kutoka taifa fulani anachezea timu fulani kwa muda gani, ili hata wakati ambako unakuwa na hiyo transfer kule ni kuwapa taarifa tu kwamba ule mchezaji anahamishwa na taarifa zinachukuliwa kwenye ile club zinaletwa FIFA. Kwa hiyo kwa upande ambao nauona sasa hivi natakuwa kulimaliza ile jambo ni TFF ambao watakaa na mchezaji kwa maana kwamba Morrison. Lakini kuna jambo kidogo naomba lidokeze hapo, ni kama cha kubanga fulani hivi. Nadhani kuna jambo nimelisikia kwamba hili swala limechezwa ni kamari, na kwenye soka linaruhusiwa kwamba Morrison anahitajika na Simba. Hiyo ni taarifa ambayo ipo, sitaki kuthibitisha kwamba Simba amesema. Na kama anahitajika na Simba, manake yeye Morrison alichoambiwa ni kuita chombo ili a postpone huu mkataba dhidi ya Young Africans. Akisha postpone, Simba wanaingia kati kuanza kuimaliza ile kesi ambayo Young Africans lazima wana kuishtaki, inaisha. Kwa maana kwamba TFF sasa hivi wanachokiamua sio kesi ya Simba tena na Morrison, ni wanaamua kesi ya Morrison na Young Africans, ambao akishaiamua mchezaji abaki huru, kwa maana kwamba lazima wanamuuliza Morrison, unatamani iweje? Unajiunga na ubaki Young Africans ama unavunja mkataba? Maslahi ya TFF kwa maslahi ya soka la Tanzania, watakubali mkataba uvunjwe. Wakishakubali mkataba uvunjwe, mchezaji ajiunga na timu anayohitaji.
Sawa, wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa, na wewe pia una nafasi ya kuweza kuiandika maoni yako, lakini kwenye taarifa zetu ambazo zitafuata utafahamu uongozi wa Yanga wao sasa wamechukuliaje hili swala la BM3, na mzungumzia Bernard Morrison. Wa kwanza eneo utakuwa kufikiwa na taarifa zote hizi, lakini jiunge kwa kusubscribe. Wacha nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.